Kwa majina naitwa Kiza Mayeye. Pale Kigoma wananiita Chambo, lakini ndiye mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma. Na leo nimesema nije nijumuike na Wanatemeke ili tuweze kuzungumza na niwape salamu za Wanakigoma. Lakini kabla sijaendelea, nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, ametuleta pamoja, sifa na utukufu ni kwake. Ndugu zangu wa Temeke, kama kuna kipindi ambacho Watanzania tunapaswa kuiweka CCM pembeni, muda ni sasa. Muda ni sasa. Ndugu zangu wa Tanzania, umasikini tulionao leo sio kwamba umesababishwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nakataa. Mwenyezi Mungu anawapa wanadamu akili, lakini Mwenyezi Mungu anaweka vitu, anawapa akili ili muweze kuvitumia mtoke kwenye umasikini. Tanzania ni nchi ambayo Mungu ameibariki na kila kitu. Tanzania tuna madini, Tanzania tuna bandari, tuna maziwa, Tanzania tuna ardhi yenye rutuba, Tanzania tuna mbuga za wanyama, tuna milima ya kila aina. Lakini ni Tanzania watu wake ni masikini, maisha ni magumu. CCM miaka 60 ya uhuru wameshindwa kusimamia rasilimali za Watanzania. Masikini wanaendelea kuwa masikini na watu wachache wanaendelea kujinufaisha mali za walala hoi. Ninawaomba sana watu wa Temeke, siasa ni maisha. Wala mwanamke wa Temeke usiseme siasa haikuhusu. Ni wanasiasa wanatengeneza kesho zetu, ni wanasiasa wanatengeneza maisha yetu. Rais ni mwanasiasa, wabunge ni wanasiasa, wadiwani ni wanasiasa, wote ni wanasiasa. Lakini ni wanasiasa wanatenga bajeti za barabara, ni wanasiasa wanatenga bajeti za afya, ni wanasiasa wanatenga bajeti za elimu. Lakini leo Tanzania nyote mnajua maisha yamevyokuwa magumu. Vijana wenzangu mpo? Vijana mpo? Leo vijana tunazeeka kabla ya wakati kwa sababu ya stress za maisha, pesa hakuna, maisha magumu. Leo ukimtazama kijana wa Kitanzania mwenye miaka 30 unaweza ukadhani ana miaka 50, lakini kwa sababu ya stress za maisha, pesa hakuna, ajira hakuna, kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Leo wanawake, kina mama mpo? Na mimi ni mama, nina watoto. Lakini leo huduma ya afya Tanzania imekuwa ya matabaka. Kuna hospitali wanakwenda masikini na kuna hospitali wewe masikini huwezi kwenda ukapata huduma. Leo kina mama mnakwenda kujifungua hapa Temeke hospitali, kwenda kujifungua ni kama unakwenda kwenye kitchen party. Wanakwambia lete wembe, lete mpira, lete kitenge, vitu ambavyo ulipaswa kuvikuta zahanati. Mama wa Temeke. Leo ukienda Temeke una maiti yako, mtu amekufa, utazuiwa kuchukua maiti kama hauna pesa ya kutoa maiti. Serikali ya Chama cha Mapinduzi wanatuuzia mpaka maiti wa Tanzania. Tunapokuja kusema siasa ni maisha, ni kwa sababu hawa wanasiasa ambao leo tunawachagua waende bungeni, na kwanza 2020 hawakushinda. Uongo kweli? Wale tuliowachagua bungeni hawakupelekwa, wamejaa ambao hawakushinda, ambao walipelekwa kwa sababu ya ubakaji wa demokrasia. Mimi 2020 niligombea ubunge na nikashinda, lakini kwa sababu chama tawala wamekosa sera, hawauziki kwa wananchi, leo wanategemea jeshi la polisi, na bila jeshi la polisi CCM haipo. Wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo. Na hapa nawaona ndugu zangu polisi. Mimi ni muhanga wa uchaguzi wa 2020. Na wasihi sana polisi, na wasihi sana CCM. Mwanadamu yoyote ana mwili wa nyama, hata mwanamke.
Vitimbwi, lakini siku ukichoka unasema nimechoka. Watanzania tumechoka dhuluma ya Chama cha Mapinduzi. Tunataka, na ndio maana ACT tumeshiriki uchaguzi kwa sababu muhuni na asiyekuwa muungwana hasusiwi. CCM ni wahuni kama wahuni wengine, hata mkiwasusia watasonga mbele. ACT tunashiriki, tunakwenda kwenye siasa za mapambano. Atakayetangazwa watake wasitake, ndiye atakayetangazwa atakayeshinda. Ndugu zangu polisi, ninawaomba sana, na mimi huwa natamani polisi ndio mngekuwa mstari wa mbele kutusaidia, kwa sababu ni wapinzani wanasema kuhusu matatizo yenu. Ripoti ya CAG mwaka huu anasema mpaka pesa zenu za polisi wako watu wachache wamekula. Leo polisi hata uniform na viatu mnajishonea na kujinunulia, wakati Tanzania ni nchi tajiri, tuna pesa, tuna rasilimali za kutosha, lakini serikali imeshindwa hata kuwanunulia viatu na uniform. Tuungane kwa pamoja, polisi na sisi tuungane kwa pamoja, tuseme tunataka mabadiliko, kwa sababu changamoto tulizonazo hawapitii ACT ama Chadema peke yao. Hata wewe CCM unaisoma namba. Hata wewe polisi ukimpeleka mke wako kujifungua, kama huna 150,000 hawezi kufanyiwa operation. Tunataka mabadiliko, tunataka uchaguzi huru na haki. Tusimame imara, twende tukapambane. Safari hii ubaya ubaya, atakayeshinda atatangazwa. Karibuni Migebuka na Dagaa Kigoma. Asante.